Kuona. Umwambia pale hatuja kuona. Ulipofichwa endelea kufichika baba.
Alikuwa hajui kwamba pale ni kweli.
Lakini kesho alikuwa hajui kabisa kama kesho. Kesho dhahiri shahidi atakuja hapo. Tutakutana naye Florent Ibenge. Na ametamka pale kwamba Yanga ni waungwana. Si mlirekodi? Katamka pale kwamba Yanga ni waungwana, last time nimekuja hapa mechi ilipigwa vizuri, imemalizika vizuri. Kwa hiyo anatarajia pia kupata mechi ambayo haina mizengwe mizengwe. Na sisi tukamwahidi, sisi Yanga tumewekeza kwenye football, hakuna mizengwe. Hayo mambo mengine ya mizengwe, timu iliyofanyia mizengwe ameitaja. Na mimi nisirudie, nyinyi wote mlikuwepo, sio wanafiki. Kasema timu iliyofanyia mizengwe Ibenge, na akasema yalikaribia akate roho.
Ya hapa.
Amesema wewe ulikuwepo. Sifanye kusikia, ulikuwepo na alisema kwamba Yanga ni wastaarabu, nimecheza nao mechi ya mwisho, nimeenjoy, hakuna mizengwe. Kuna watu walinifanyia mizengwe. Tumetoka hapa tunaumwa, uongo? Alhaji uongo?
Alhaji gani?
Kuwepo. Jadu uongo? Uongo kweli. Kwa hiyo mtafuatilia clip wanayo, kataja timu zote. Timu bora ambayo haina mizengwe na timu yenye mizengwe kataja Ibenge. Huyu clip wanayo. Kama atatoa nitawaambia, lakini mimi nitoe. Hakuna kuficha kitu hapa.
Ungetaja tu kwa faida ya wengi.
Wewe ulikuwepo, taja. Wewe ulikuwepo.
Wewe si ulikuwa unazungumza naye?
Nilikuwa nazungumza naye, lakini yule alikuwa ana ushahidi, ana video.
Na wewe ndio ulikwambia.
Kwa hiyo itoe.
Ungetaja tu.
Jamani, Ibenge kasema acheni mizengwe. Yanga tupongeza sana, hatuna mizengwe na tumeshukuru kwa hilo. Sisi tuna invest kwenye pitch 90 minutes, tukiwa bora wanatufunga, tukiwa bora tunakufunga vile.
Uwanja unaoshuhudia pichi imenyooka hiyo.
Pitch iko safi kabisa. Nipongeze sana meneja uwanja na watendaji wote uwanja huu. Uwanja naona umekamilika, uko safi, na kesho Pacome atakuja kuteleza sana hapa kama nyoka mwenyewe. Hivi mnajua Aziz Ki sasa hivi anakimbia kama Usain Bolt. Wallahi mtashuhudia vitu vingi sana
Umeona alienda gym.
Nyoka pia gym.
kesho. Yaani mtashuhudia vitu vingi sana kesho.
Lakini kocha akasema kwamba timu yake haina star sasa.
Pacome ana yes, huu ujumbe kautoa siku ya kwanza aliyofika Avic Town. Kawaambia wachezaji clear kabisa mbele ya uso wao kwamba mimi German Machine ninachokiamini kwenye timu yangu ni juhudi, kujituma. Hii club inaitwa Young Africans, hii ina mashabiki wengi kweli kweli. Hawa mashabiki wote ambao wanalipa ada zao, wanalipa viingilio na kuja uwanjani, wanataka wachezaji wenye jitihada kuipambania logo ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo timu hii kama kuna star, basi huyo star ni mshabiki wa Young Africans. Hakuna star ambaye anatakiwa aingie kwenye pitch alete umashuhuri. Kila mtu anatakiwa apambane kwa ajili ya mashabiki wetu. Na wachezaji wakapiga makofi wakamwambia tuko tayari. Ukifika Avic Town sasa hivi ndugu yangu, usimalize maneno. Uzuri kesho sio mbali. Mtakuja kuona huu uwanja tutakapokuja kubadilisha na moto unapokuwa unawaka kesho inshallah.
Ali, wewe umepita mazoezini kule Avic Town kwa siku hizi 6 5 hizi za tangu Ramovic amefika.
Inshallah.
Unawaambia nini mashabiki kuelekea mechi ya kesho?
Kesho waje tupate burudani. Yaani kapteni leo kafungua kidogo alivyosema kuna ladha tofauti. Ibenge mpaka sasa hivi ana struggle kutaka kujua Yanga inachezaje. Na tumekuwa wasiri sana pale Avic Town. Hakatizi mtu pua yake pale. Sio kuona hata kunusa German football inapochezwa. Sio kuona hata kunusa, hajanusa mtu pale. Football ya namna gani? Kwa hiyo Ibenge amesema kwamba hajui na anasubiri kuona kesho itakavyokuwa. Na sisi kwetu kama Yanga hiyo ni faida kwa upande mmoja, tukiitumia vizuri tukaja kumuonyesha gusa achia inavyofanya kazi, mtapata matokeo mazuri. Lakini huo uzuri wenyewe kwa aina ya football tunataka tuicheze kesho, tunahitaji sana sauti za mashabiki. Ndio maana nilikwambia fuatilieni football ya Kijerumani ilivyo, namna ambavyo sauti za mashabiki zinasukuma wachezaji kupata matokeo mazuri. Na waahidi na ninawahakikishia mashabiki wa Young Africans, njooni kesho kwa wingi, inshallah itakuwa siku yetu ya kufurahi kesho Benjamin Mkapa. Na furaha yetu ikitoka hapa itakuwa ni furaha endelevu mpaka mwisho wa msimu inshallah.
Kwa kumalizia, tunaamini kesho itafunika kuliko kesho kutwa. Au kama kesho kutwa
Kesho kutwa nitumie fursa hii kwanza, tarehe 27. Tarehe 27 ni siku ya kupiga kura kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa.
Serikali za mitaa.
Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji na msemaji wa taasisi kubwa zaidi Tanzania, Young Africans Sports Club, nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga, hususan vijana wenzangu ambao tumekuwa na tabia ya kupiga kura. Kesho Young Z wote tuje Benjamin Mkapa tu enjoy. Baada ya hapo vijana wote tarehe 27 Twende tukapige kura. Tunapochagua viongozi wa serikali za mitaa ndio tunachagua maendeleo ya taifa letu kuanzia ngazi za chini. Kwa hiyo tafadhali asiende kuzurura mtu tarehe 27. Tubakie majumbani, tupige kura, tuchague viongozi wa serikali za mitaa.
Piga kura si asubuhi.
Saa 10 kuna jambo hapa.
Tusubiri kila kitu mpaka matokeo, usizurure. Mtaa wako ndio mtaa ambao unaelezea maendeleo yako. Kwa hiyo wewe kijana, wewe mama, wewe mzee, unavyopiga kura, rudi nyumbani, subiri matokeo ili ujue kura yako imemchagua kiongozi gani. Kesho ndio kuna football Benjamin Mkapa, ndio kuna tukio la mpira. Kesho kutwa kalenda, hata mama akasema kesho kutwa mapumziko, watu wapige kura. Wewe naye unataka kuhamisha ajenda. Mama mwenye taifa hili kasema kabisa, kesho kutwa tarehe 27 ni siku ya kupiga kura. Watu wamezuiwa kwenda kutafuta riziki, yani hela ya kula, wasiende wapige kura. Wewe unasema waende wapi?
Kwa Mkapa saa 10.
Watu wanatakiwa waje uwanjani kesho. Kama mtu ana hamu na mpira ni kesho. Kesho kutwa ni vote.
Ali,
Vote. Vote. Tupige kura kuchagua viongozi katika mtaa.
mambo vipi?
Wewe upige kura unaonekana.
Mambo vipi?
Safi kabisa. Karibu.
E bwana, mimi nina swali. Kesho ni Dube Day.
Yes.
Ukiachana kwamba ni mchezo mkubwa kwa upande wa Yanga ni Dube Day. Siku maalum kwa Prince Mpumelelo pamoja na wachezaji wote wa Yanga. Ipi sababu ya msingi mkamchagua Dube? Maana tunaamini Maxi Day, Aziz Ki Day zote zilikuwa na sababu maalum ambazo walikuwa katika kiwango bora. Dube hajawa na msimu mzuri tangia kuanza kwa ligi, especially katika michezo ya ligi kuu, lakini mmeamua kumpa hiyo siku. Nini mlikiangalia na pengine sasa hivi Dube anawaza nini kuelekea katika mchezo huu?
Safi safi, swali zuri. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Young Africans kwanza waniwie radhi. Nilifanya kosa kubwa sana na wachezaji waliniambia tulivyoamua kusitisha kuita majina ya mechi zetu za kimataifa au kutushirikisha. Ulitushirikisha kwenye kuanzisha, kwenye kusitisha kiherehere chako mwenyewe ukaenda ukasitisha. Tafadhali sana tunaomba hizi siku ziendelee mpaka tumalizike wote. Ndio ujumbe ambao wamenigia wachezaji. Ona mimi ni mtu muungwana, nikakubali kosa mbele yao, nikawaambia sasa tunaanzia wapi? Ndio wakaniambia sasa tuanzie kwa kumkaribisha Prince Dube Jangwani. Na tukamfuata Prince Dube, tukamwambia Prince Dube, kesho tunataka tukabidhi mechi ya Al Hilal Omdurman. Akaniambia tufanye kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa wachezaji, akaniambia ndio hivyo hivyo. Akasema basi sawa, hakuna shida yoyote. Mimi naomba nikazungumze na wachezaji wenzangu kwanza, nikawaombe na wao ridhaa yao kwa ajili ya hiyo siku. Dube akaenda akazungumza nao na wachezaji wakampa ushirikiano, wakamwambia tutahakikisha tunapambana, Dube Day inakuwa na furaha. Kwa hiyo sababu pekee iliyofanya tuchague Dube Day ni wachezaji wenyewe waliamua mechi hizi ziendelee kuwa na majina mpaka hapo watamalizika wote. La pili, wao ndio wakapendekeza twende na Prince Dube. Sasa baada ya pale ndo nikaibuka mimi kwamba tukishachagua Dube tunaweka nini? Ndio nikawaambia hii Dube Day sasa tunakwenda kufungua milango yote iliyofungwa. Sasa hapo inahitaji uwe na D hizo mbili. Kama ukulipiwa ada sio kosa langu. Idi hizi kwamba milango itafanyaje? Itafunguka iliyofungwa. Kuna milango inafanyaje? Inafanyaje kesho?
Inshallah.
Milango ya Dube.
Umesikia mgeni rasmi ni nani?
Tulia. Bwana sio vipi bwana? Ukienda kuzurura huko mitaani usikusanye habari ukaletea mimi. Yaani huyu anaenda kuzurura, alafu anakusanya taarifa anaenda kuletea mimi maswali mengine ya taarifa zake za mtaani. Mimi ni msemaji mkubwa shekhe, taarifa za kutookota huko usiniletee.
Swala la kiuzalendo kwa sababu kuna mechi mbili hapa.
Tumezungumza hapa. Kesho kuna mechi, kuna uzalendo mkubwa kama huo kuhusia watu kuja kwenye mechi uwanjani. Kesho kuna mechi, watu Tanzania waje kufuata mechi.
Kesho kutwa pia hivyo.
Kuna kupiga kura. Kuna uzalendo mkubwa kama huo. Kwa maendeleo ya nchi hii, mimi kuhamasisha watu kupiga kura ni jambo baya. Sasa nyinyi mnataka nini?
Si uzalendo kuwatakia heri wenzako.
Basi fanyeni nyinyi. Haya basi, kama ni uzalendo, haya wewe mwandishi anza eh. Fanya uzalendo.
Watakie heri sasa wenzako kwenye mechi inayofuata.
Nawatakia heri wa Tanzania kwenye mchezo wa kesho na zoezi la kupiga kura tarehe 27. End of the story. Hebu niache
Saa 10 kamili msemaji mwenzako ndo mgeni rasmi wa mechi.
Ali Babu,
Unaona masuala yake ya mtaani. Ah. Kwa Prince Dube, okay?
tangu mmemkabidhi mechi kwamba yeye ndo amekuwa mchezaji ambaye ndiye ana trend kwa siku ya kesho, tunaona wengine mapokezi yao yamekuwa makubwa na wanapokuwa uwanjani utayari wao tunauona kwamba wameipokea siku kuanzia kwenye mazoezi tangu siku ambayo mlimwamini kwamba hii mechi ni ya kwake, utayari wake mnamuonaje?
Yeah. Dube Ana akili sana, kwambie kitu cha kwanza. Dube ana akili sana. Kwa sababu jua unapopewa sifa kwa mchezaji mgeni, kwa watu ambao ni wewe tu angeweza kuinuka akaanza kutamba. Lakini cha kwanza alituambia kabla hatujatangaza, naomba nikazungumze na wachezaji wenzangu. Azungumze na makapteni, azungumze na wale ambao wamewakuta, na akaenda kwa yani, mwaka jana mlikuwa mna hii ratiba ya kupewa mechi. Mwaka huu mimi ni mgeni na kuna wengine mwaka jana mlikuwepo hamjapewa hii mechi. Wanataka wanigee mimi hii mechi. Naomba ruksa yenu. Pale ilionyesha ukomavu wa Prince Dube na namna gani yeye pia amehamasika. Hivi ni vitu ambavyo Prince Dube alikuwa havipati wakati kwenye timu ndogo ndogo. Amekuja kwenye timu kubwa anaanza kupata mileage namna hiyo. Na amepokea message nyingi, kapigiwa simu nyingi, watu wakimtakia heri kwamba tuko pamoja na wewe, tutakushangilia, tunakuombea na utapata goli lako siku ya kesho. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa Prince Dube kesho anakuja kufungua milango iliyofungwa. Asanteni sana.
Asante sana.
Swala la uzalendo. Watu wapige kura basi. Na hapa nataka nimalizie nyingine. Njoo, njoo, njoo. Sio mbaya, twende ufanye, kwani sikwambie ndio.
Ali.